Mbunge wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, Judith Kapinga, amewataka viongozi wa matawi, kata pamoja na wilaya kusimamia kikamilifu nafasi walizopewa kuwa viongozi wenye tija ili kusaidia katika shughuli za kutekeleza ilani ya chama hicho.
Kijana wa CCM unavyoonekana sio tu unadhifu wa mavazi, bali hata matendo yako. Ukiwa kiongozi kwenye kata yako, lazima uwe mfano kwa vijana wengine. Lazima kijana mwingine anapokuangalia aone tofauti kati yako wewe na vijana wengine unaowaongoza. Lazima upunguze tabia hatarishi. Lakini vile vile ukiwa kiongozi lazima ujibebe mbele ya watu. Yaani wewe ukiwa mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, lazima kijana mwingine akikuangalia aseme mwenyekiti wangu yule jamani, katibu wangu yule jamani. Sio mwenyekiti mwenyewe jamani, hapa kweli tuliingia cha kike. Umeona? Kwa hiyo ukiwa mwenyekiti ubebe mwenyekiti wako. Sawa eh? CCM oye! Ukiwa katibu ubebe ukatibu wako. Kipekee niwapongeze sana na niwatakie kila la heri kwenye majukumu yenu ambayo mnayaangalia mbele.
Nao baadhi ya viongozi wa CCM kutoka katika matawi na kata mbalimbali wameeleza namna walivyopokea na kufanyia kazi yale walioelezwa juu ya swala zima la uongozi.
Nimejifunza kuhusiana na mambo mazima ya uongozi, namna kiongozi anavyotakiwa kufanya kazi zake. Kiongozi hatakiwi kutumikia watu ambao wamemchagua. Kiongozi anatakiwa kufanya kile ambacho kinastahili kwa ajili ya kuendeleza ama kunyanyua shughuli zote za vijana. Pia nimejifunza kuhusiana pia na swala zima la afya kiujumla, hasa kuhusiana na maambukizi ama ugonjwa wa ukimwi. Kijana, nina wajibu mkubwa wa kujilinda na kuwalinda wengine, kuwafundisha pia namna ya kupambana ama kujizuia na maambukizi haya, kwa sababu tunaona vijana wengi wanapokuwa wameathirika, nguvu kubwa ya taifa inakuwa haiko sawa, kwa maana ya kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Amegusia maendeleo katika jumuiya hizi ambazo zimechagua hivi karibuni, mfano kama hizi jumuiya za vijana, jumuiya za wazazi. Lakini kwa kuwa leo kwa mkutana na vijana, amezungumzia sana issue ama swala la vijana kujikwamua kupitia jumuiya hizi za kata. Kwa ahadi kasema kwamba yeye kama yeye ametembelea mifano ya hapa mkoa wa Shinyanga, jitihada ambazo zimefanywa na vikundi vya vijana, lakini pia ametuahidi akisema kwamba pesa ipo kwa mkurugenzi wa halmashauri. Ni issue tu sisi kujipanga na kujiweka katika hatua ya kuanza na kidogo, ili baadaye serikali ifikirie kutuongezea.
Pia Mheshimiwa Kapinga ametembelea miradi mbalimbali inayosimamiwa na vijana kupitia mikopo inayotolewa na halmashauri na kuipongeza halmashauri ya Shinyanga kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa vijana na kuwataka vijana kuchangamkia fursa hiyo ya mikopo.
Kijana wa CCM hapaswi kufa njaa. Vijana wa CCM lazima kuchangamkia fursa. Mikopo, yani ni aibu kama wewe ni mwenyekiti wa kata ama ni katibu wa kata wa UVCCM alafu vijana wako wanaganga njaa mtaani, wakati fursa za kutengeneza vikundi na kuomba mikopo ipo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kata na makatibu, isiishie tu kufanya kazi za chama, twende mbele kutafuta fursa za kiuchumi, kwa sababu hii miradi inatoka kwa vijana wote, na sisi ni vijana wa chama, tuchangamkie fursa pia ili tuweze kusaidia chama chetu pia, kwa sababu mimi naamini kijana wa CCM akiwa na uchumi, basi chama kinaimarika maradufu zaidi. Kwa hiyo viongozi wenzangu wa kwenye kata, kwa kweli tuchangamkie fursa. Fursa za mikopo ipo.
Abeli Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.